Hujambo na karibu mtazamaji wa MBS TV popote ulipo, natumai kwamba uko mzima wa afya ukiwa unafuatilia channel yako moja kwa moja, ambapo tunakutangazia ndani ya jiji la Baraka. Mtazamaji wangu, kwa siku ya leo tutakuja kuzungumzia juu ya vita swa vinavyokuwa vinajiri mashariki mwa DRC, ikiwa katika mkoa wa Kivu ya Kusini na mkoa ya Kaskazini. Basi moja kwa moja, ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo utakuja kumsikia mwenzangu ambapo atapita moja kwa moja, utakuja kumsikia kupitia nambari ya simu yetu, utajiunga naye moja kwa moja akiwa pale Uvira. Atakuja kutuambia haswa nini ambacho kinakuwa kinaendeka pale Uvira. Uvira ni mkoani Kivu ya Kusini ambapo kuna wazalendo pamoja na jeshi la taifa la FARDC ambalo linazidi kudhibiti jiji hile, na kuna baadhi ya misukosuko ambayo yasiweza kupitika nafasi kama na hile, ndugu mtazamaji, ambapo mwenzangu akiwa moja kwa moja na nafasi kama na hile atakuja kuambia kitu kipi hasa ambacho kinapitika. Basi mwenzangu Abase, tuambie watazamaji wakiwa wanatufuata moja kwa moja kupitia channel yetu ya MBS TV Baraka, kitu kipi hasa ambacho kinakuwa kinajiri mjini Uvira hapo, kwani tumesikia kulikuwepo vuta ni kuvute nafasi kama na hiyo. Basi watazamaji ambao wanazidi kutufuatilia moja kwa moja watapenda kujua nini haswa mvutano ambapo ulikuwa nafasi kama na hiyo.
Ni kukwambia ya kuwa palikuweko na mvutano sana katika siku hizi zilizopita za tarehe 28 na 29 hizi za umwezi wa nane uliopita. So kitu kilichonileta hapa ni kuja kuangalia mwafaka wa hiki kitu na chanzo ilikuwa ni kitu gani na mvutano huo ulikwenda kuwa namna gani. So mvutano huo ulikwenda kuwa kati ya jeshi la FARDC na wanajeshi wa Kizalendo. So, kwambia kama vile chanzo cha ugomvi huu ilikuwa tu ni kutoelewana kwa kati ya kundi hizo mbili ambazo zinaendelea kutetea kitu kimoja. Kama nilivyokuambia, ni uvutano ambao ulikwenda kuwa kati ya vikundi hivyo viwili kati ya FARDC na wazalendo, na kulikwenda kuwa kabisa na gari moja ambayo ilikuwa ikileta watu ambao wasiofahamika, na hicho ni kitu ambacho kilikwenda kuleta sana fujo kati ya kundi hizo mbili za wanajeshi wa FARDC na wa Kizalendo. So na tutakwenda kuzungumza mambo mengine au kuleta mambo mengine kwa siku hizi, kwa sababu tuko tariki 2 sasa hivi za mwezi wa 9 tukiwa hapa Uvira, na kwa hali ambayo inaendelea sasa hivi hali imeshakuwa shwari na watu wametulia kidogo, so hali haijakaa vizuri sana, ila watu wametulia kidogo katika jiji hili. Nikwambie tu upate kubaki tu pamoja na sisi na upate kuwa tu karibu ya TV yetu kwa kuweza kupata yale yote ambayo tunaweza kuyasema. Mimi ni wako Wilson Monga ama nite Abaswizo.
Nafikiri kwamba nilimshukuru moja kwa moja mwenzangu Abase ambapo alijiunga nasi. Basi ndio hivyo, nitapendelea vizuri kufuatilia matangazo yetu moja kwa moja. Nite na kwangu jina Patrick Simwanuke Patriarche, upande wa pili akiwa anashikilia Omax.